Bwana, hivi karibuni Harmonize alitoa ngoma yake ambayo inaitwa Mdomo. Mdomo ambayo ni ngoma ipo katika albamu yake High School. High School ambayo hiyo ngoma ya Mdomo amefanya pamoja na Ibra. Ngoma hiyo bwana, hiyo video ametoa ndani ya sekunde 38, amekuwa na viewers milioni 1.3. Sasa Baraza la Sanaa Tanzania BASATA limemuita bwana mshikaji na kumuuliza how this comes, imekuwaje mpaka mambo kama haya yanatokea, maana hii ni uvunjaji wa sheria kwa nchi kama Tanzania, hairuhusu kuboost vitu kama hivi kwenye mitandao ya kijamii, na pia ni kosa kijinai kama wewe msanii huwezi ukatumia vitu kama hivi na kufanya uonekane kwamba umeangaliwa sana na pia au mavipi. Lakini kwa jamaa alijitetea na kusema kwamba hajatumia kitu kama hicho, na kama wana uwezo wa kufanya uchunguzi na kuchunguza, basi wafanye uchunguzi. Yeye yuko tayari bwana, kwamba kutokea uchunguzi wowote yeye kusachiwa labda au kutafutwa ili aweze kuelezea sakata hilo, pia amekubali, haina shida. Kwa hiyo uchunguzi unaendelea bwana kuhusu jamaa kama ametumia roboti kuboost viewers ya YouTube ama vipi, lakini bwana yeye mwenyewe kwa upande wake amejitetea kwamba nothing else like that, hakuna kitu kama hicho ambacho kimetokea bwana. So sisi kama Bongo Trend tunazidi kuletea zile za ndani kabisa, za ndani ya boxi. Oya, sikiliza wewe, kimya kimya, au sio? Peke yako, afu simwambie mtu. Kama unataka kumwambia mtu, wewe mwambie hivi, asahau kuminya alama ya kengele, alafu asahau kusubscribe, afu akae tulie. Kila notification inayoingia hapo juu, wewe minye, afu sikiliza then chill. Kama una maoni, drop your comment hapo chini, twende sawa. Oya, sisi tunavyokuendaga ni hivi baba.